نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau kumtakia sala na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An Anas radiyallahu anhu ta'ala qala: marru ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bijanaza فأثنوا عليه خيرا، ثم مروا بأخرى فأثنوا عليه شرا، فقال عمر رضي الله عنه: فما وجبت يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: لما أثنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنة، ولما أثنيتم عليه شرا فوجبت له النار. Ndugu zangu katika imani, ni kisa cha majeneza mawili, watu ambao waliofariki hivi karibuni katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabwana hawa wawili baada ya kupitishwa jeneza la kwanza, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasikiliza maneno yao. Baada ya kupitishwa jeneza la kwanza, mashaallah, wakawa wanamsifia huyu bwana aliyepita mara hii, wakawa wanamsifia kwa uzuri kwamba yeye amefanya matendo yaliyokuwa ni mazuri mno, hapana kheri ambayo iliyopita isipokuwa yeye ni mwenye kuifanya. Mtume Muhammadin baada ya kusikia maneno haya akawaambia wale waliokuwa wakilisifia jeneza hili wema kwamba fawajabat lahu aljanna, bwana huyu mliyemsifia wema huu, yeye imemwajibikia yeye pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile mlivyomsifia. Lakini lilivyopita jeneza la pili, ikawa hali ni ile ile, wale mabwana wakawa wanamsifia huyu bwana kwamba ni mtu mwovu sana, Hapana uovu wa aina yoyote isipokuwa yeye ni mwenye kuufanya. Hapana shari ya aina yoyote isipokuwa yeye alikuwa ni mwenye kuidiriki katika maisha yake. Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fawajaba. Umar ile hali ikamshangaza, kwa nini inakuwa haya majeneza mawili? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fawajabat fawajabat, kama ilivyokuwa katika enzi za masahaba ridwanullahi alaihim, wao likija jambo ambalo linaihusu dini yao walikuwa hawachelewi, isipokuwa wanataka ufumbuzi katika lile jambo, kinyume na sisi tulivyokuwa hii leo. Islamu anaishi katika maisha ambayo inapita miaka 30, miaka 40 mpaka 50, wallahi thumma wallahi hajui namna ya sala jinsi anavyosali, hajui namna anavyotatikana amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ameishi katika ulimwengu ni miaka mingi mno, lakini ukimsimamisha na ukamuuliza sala mwanzo mwisho, wallahi ni wachache katika sisi ambao watakaokuwa na majibu yaliyonyoka, bali katika wengi ni watu ambao wanasali lakini sala zao ni zenye kubabaisha. Sala hazijulikani shuruti zake, sala nguzo zake hazifahamiki. Huyu mwenye kusali hafahamu chochote katika shuruti wala katika nguzo, lakini yeye anasema, anadai ya kwamba anasali, anadai ya kwamba yeye sala yake iko vizuri. Tena inawezekana akawa anamtambia mwenzake kwamba wewe bwana utanizidi nini wewe? Siwezi kukuona hata siku moja ukija msikitini, lakini mimi ninasali kila siku. Sasa masahaba lilivyokuwa likija jambo ambalo linaihusu dini yao, wako tayari kufanya chochote, lakini dini yao iwe ni mstari wa mbele. Umar anamuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunako hali hii ya haya majeneza mawili, anamwambia ya Rasulullah, hawa mabwana wawili kitu gani kilichowawajibikia wao? Akamwambia yule wa kwanza aliyepita, nyinyi mkamsifia kwa uzuri, bila ya shaka Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia yeye pepo. Ndiyo maana nikazungumza vile. Lakini pia hata huyu aliyepita mara ya pili mkamsifia kwamba yeye ni mwovu sana, yeye pia imekuwa ni wajibu kwake kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile jinsi mlivyomsifia. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akazungumza maneno mazito, akasema fa antum shuhadaullah fil ard, hakika nyinyi wanadamu nyinyi ndiyo mashahidi wa Allah katika huu mgongo wa ardhi. Fulani atakavyoondoka ambaye mliyekuwa mkiishi naye katika haya maisha ya dunia, vile mtakavyomsifia ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyomweka mahala pale, kwa sababu nyinyi ndiyo mlikuwa mkiishi naye, ndiyo mlikuwa mkikaa naye, ndiyo mlikuwa mkifanya miamala naye ya aina mbalimbali. Kwa hiyo vile mtakavyomsifia ndivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyochukua ushahidi kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah katika hii ardhi.
Ndugu zangu katika imani, kuna bwana mmoja katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu yeye alikuwa akisifika sana kwa kutoa sadaka, akisifika sana kwa kufanya wema kwa wazazi wawili, akisifika sana kwa kufanya birrul walidain, kwa kuwafanyia wema wazazi wawili, akisifika sana kwa kufanya silatul arham, kuunga undugu. Kila jambo la kheri yeye ilikuwa ni la kwake. Lakini bwana huyu alipofariki, hizi habari zikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna fulana, hakika ya bwana fulani yeye anasifika sana kwa kheri nyingi mno, ghaira anna, isipokuwa yeye tatizo kubwa alilokuwa nalo alikuwa akimuudhi jirani yake. Yani jirani aliyekuwa akikaa naye karibu alikuwa asalimiki na uovu wake. Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia habari hizi akashtuka na akasema, huwa finnar, huyu fulani huyu ambaye alikuwa hakuna kheri isipokuwa yuko mbele, yeye katika wakati huu yuko motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu jirani yake alikuwa asalimiki na maudhi yake. Ndugu zangu katika imani, hakika athari utakayoiwacha, kile ambacho ulichokuwa ukikifanya katika maisha ya kila siku ndicho kile kile kitakachokutafsiri wewe, ndicho hicho hicho kitakachokufahamisha wewe baada ya kuondoka kwako. Kama ni kheri, basi hongera. Kama ulikuwa ukiishi na watu kwa uzuri, ongeze kwako wewe. Lakini ni kinyume chake, kama ulikuwa wewe hamna shari isipokuwa ni mwenye kuielekeza kwa ndugu zako, wallahi thumma wallahi, tambua ya kwamba midomo yao ambayo watakayoiamsha baada ya wewe kuondoka katika maisha haya ya ardhi, wallahi hutosalimika, hautosalimika. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuangalieni ni athari gani wewe utakayoiacha baada ya kuondoka kwako. Je, wewe baada ya kuondoka kwako watu watakutaja kwa uzuri? Watu watakusema vizuri? Watu watakuzungumza maneno yaliyokuwa ni mazuri? Au wewe baada ya kuondoka kwako watu watageuza migongo na kusema fulani alikuwa ni mtu wa shari sana? Na wewe maskini huko uliko, huenda uko sehemu nzito zaidi, bado uzito unazidishwa zidi yako, bado uzito unatundikwa juu yako, mizigo inazidi zaidi na zaidi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tujitahidini mno, tujitahidini sana, kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao fikra kubwa zimechoteka, kwamba wewe bila kufanya ubaya huwezi kufanyikiwa katika maisha yako ya dunia, bila kumdhulumu mwenzio huwezi kufanyikiwa katika maisha yako ya dunia, bila kumfanyia mwenzio ubaya basi maisha yako hayatosalimika, kwa kuwa ni mwenye kuishi maisha duni. Ndivyo unakuta Muislamu anaamua kuchukua haki ya mwenzake kwa dhulma, anaamua kuchukua mamlaka ya kuchukua haki ya mwenzie bila ya mwenzie kuwa radhi naye. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hii ni dhambi kubwa sana. Hili ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzitizame vizuri, tuziangalie vizuri, tusiwe ni wenye kuishi kana kwamba hakuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atazichukua roho zetu. Tuishini katika maisha ambayo ni maisha ya mpito. Lau Muislamu anakaa chini na kutafakari na kuangalia ya kwamba mimi kesho yangu itakuwaje, hichi nilichokifanya kwa ndugu yangu kitakuwa kina athari gani baada ya kuondoka kwangu, hichi nilichokitenda kwa rafiki yangu wa karibu kitakuwa kina athari gani baada ya kuondoka kwangu. Muislamu akawa amekaa chini na kutafakari na kuangalia ni namna gani ya athari hii aliyoifanya hii leo, kesho itakuja kumletea madhara makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zangu, naendelea tena kunasihiana katika khutba yetu ya pili kunako athari utakayoiacha wewe, iwe ni athari nzuri au mbaya, itakavyokuathiri katika maisha yako ya barzakh. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika suratu An-Nazi'at, sema fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawazungumzia watu wa aina mbili katika sura hii. Allah akaanza kuwazungumzia wale watu ambao waliokuwa wakiishi katika maisha haya bila ya kuwa na malengo maalum. Wao ni wenye kuishi tu, haitatokea hata siku moja yeye akae chini na atafakari jinsi gani kesho yake itakavyokuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba fa amma man tagha, ama yule ambaye atakayechupa mipaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mipaka yake aliyoiweka, na akasema ya kwamba hii mipaka msivuke, na yote yule atakayevuka mipaka hii basi atambue mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kupata madhara makubwa. Fa amma man tagha, lakini mwanadamu akawa ni mwenye kuivuka mipaka hiyo na akawa ni mwenye kuathiriwa zaidi na maisha ya dunia. Yeye ukicha yuko bize, anahangaika huku na kule kwa ajili ya dunia, hakuna chochote anachokiongeza katika akhira yake isipokuwa ni dunia tu. Amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Mtu huyo makazi yake pale atakapoivuka mipaka yake Allah, atakapoenda kinyume na sheria za Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia aende hivi, yeye akaenda kule.
atambue ya kwamba makazi yake yatakuwa ni moto wa Jahannam, ayadha billah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumzungumzia bwana huyu ambaye yeye hakuwa ni mwenye kuzingatia yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akawa ni mwenye kuyafanya yale yanayopendwa na nafsi yake, sababu nafsi ilivyo siku zote haitokaa ikakuamrisha kheri wewe, siku zote itakaa ikikuamrisha ubaya wewe. Nafsi yako kila siku itakuwa ni dhidi yako. Ndio maana kaona ya kwamba ikifika nyakati ambazo ni ngumu kufanya ibada, basi nafsi inakuwa ni nzito sana kufanya ibada, vigezo vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu aliyechupa mipaka akaenda kinyume na jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwelekeza, fa innal jahima hiya almawa, na makazi yake yakawa ni moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuzungumza kwamba wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule mwanadamu ambaye aliyeogopa kisimamo cha Mola wake, aliyeogopa ya kwamba kuna siku itasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii takavyoelekea kwa Allah, kama kutakuwa kuna ndugu yangu ambaye niliyemkosea, basi atambue ya kwamba siku hii sitofaulu mpaka nimlipe haki yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akawa ni mwenye kuikataza nafsi yake, akawa ni mwenye kuizuia nafsi yake kunako matamanio ya kwamba ya nafsi, ewe nafsi yangu, sasa hivi inatosha, sasa hivi inatosha ule uovu ulioufanya, sasa hivi basi. Wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia na kuikemea nafsi yake kunako matamanio. Mtu huyu atambue ya kwamba fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo itakayokuwa ndiyo makazi yake, pepo ndiyo itakayokuwa ni mafikio yake, kwa sababu yeye alipambana kuipambania nafsi yake, alipambana vikali kuielekeza nafsi yake katika mambo mazuri, na hakuwa radhi nafsi impeleke kwenye uovu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Waislamu wengi hii leo tuna kawaida ya kwamba kuna misimu inaingia na kuondoka. Alhamdulillah, tulikuwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefanya ya kheri yaliyokuwa ni mengi, lakini sasa hivi tupo katika mwezi wa Dhulqaada, kuelekea katika mwezi wa Dhulhijja, na pia katika mwezi wa Dhulhijja kuna ya kheri nyingi ya kuyafanya, lakini Uislamu, ugonjwa ambao tuliokuwa nao ni sisi baada ya kuondoka misimu hii ya kheri haituathiri chochote katika nafsi zetu, haipandikizi chochote katika nafsi zetu, hamna chochote kinachoathiriwa na nafsi zetu katika miezi hii mitukufu, hamna chochote kinachopatikana katika vifua vyetu Katika misimu hii ya kheri, bali Muislamu atakaa siku ya kwanza, siku ya pili, anarudi kule kule alipokuwa. Sasa unajiuliza, huyu bwana matendo yake yamemwathiri athiri vipi? Amali zake alizokuwa akizifanya, kusoma kwake Qur'ani kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya sadaka za aina mbalimbali, kufanya mambo ya aina mbalimbali ya kheri, ameathiriwa nayo vipi? Kuna athari gani aliyomwachia bwana huyu? Ndugu zangu, msemaji mmoja anasema, wa ghururu dunyaka allati tas'a laha darun haqiqatuha mata'un yadhhabu. Dunia hii hii ambayo wewe inakupelekesha mpaka unamsahau Allah, mpaka unaisahau siku yako ya kesho akhira, hakika ni maisha yenye kuondoka, ni maisha yaliyojaa udanganyifu, ni maisha ya muda mfupi tu. Hivi ulishawahi kujiuliza wewe tangu uzaliwe, ulivyozaliwa ulikuta kuna babu yako alishagafariki, akafuata babu yako mwingine, akafuata labda ndugu yako wa karibu. Yule babu yako wa kwanza yule, tangu unazaliwa umekuta kafariki. Hivi ameishi maisha mangapi? Ameishi muda gani katika maisha ya barzakh? Ameishi muda gani katika maisha ya kaburini? Bila shaka ni kipindi kirefu mno, kaishi sana katika maisha yale. Lakini wewe ambaye upo katika mgongo huu wa ardhi, unamwona bwana wako wa karibu anaondoka, ndugu yako wa karibu kaongozana, kaondoka, lakini haijawahi kusikika kwamba yule babu yako yule tangu unazaliwa ukakuta kafariki, kwamba kuna siku karudi. Hiyo haijawahi kutokea, bali watu wanazidi kumfuata tu, huyu kamfuata na mwingine kamfuata, na wewe utamfuata. Sasa hii inabidi tujenge, itufundishe ya kwamba maisha ya akhira ni maisha ambayo ni ya milele, ni maisha endelevu, ni maisha ambayo hayana mwisho, ni maisha ambayo Muislamu inabidi yakumbuke. Lakini maisha ya dunia ni maisha ya kipindi kifupi sana. Kwa hiyo wewe utakavyokuwa ukifanya chochote kile utakachokuwa ukikifanya, tambua ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupita katika maisha haya, na haifahamiki ya kwamba wewe utakaa muda gani katika maisha ya barzakh. Haijulikani wewe utakaa kipindi gani. Sasa kama utakapokuwa umevuruga katika haya maisha yaliyokuwa ni marefu zaidi, ukawa umeghururika na dunia, basi wallahi thumma wallahi utakuwa na majuto yaliyokuwa ni makubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Ahqaf akasema maneno makali zaidi ya kwamba laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, kwamba wewe mwanadamu, siku hiyo roho yako ndiyo inachukuliwa napelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua pazia na anakuonyesha kule unakoelekea, Unaangalia sasa, haya ndiyo maisha niliyokuwa nikiambiwa. Kumbe haikuwa ni historia, bali ilikuwa ni maisha halisi. Hii leo ndo nayaona sasa, ndo naona live kwa macho yako yale maisha uliyokuwa ukiambiwa huko kabrini. Wallahi, mwanadamu jambo la kwanza atakalolisema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia pazia kwamba laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hakika wewe mwanadamu ulikuwa katika ghafla kubwa, ghafla mipira, ghafla ya kamari, ghafla ya hanasa za kidunia. Sasa leo tunakufungulia pazia, angalia kule unakoelekea. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Allah anakufungulia pazia sasa, uangalie kule unakoelekea. Hapa mwanadamu ndipo anaanza kusema, anasema maneno haya, anasema ya Rab, anasema ya Rab, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ya Rabbi, laiti ungenichelewesha muda kidogo tu, mimi nikatoa sadaka na nikawa katika watu wema. Je, inawezekana? Majuto haya yanawezekana kufanyika? Haya maneno nayosema wakati huu, kuna uwezekano kweli? Ndugu zangu katika imani, haya maisha ya dunia ni maisha ya ndoto, kama vile uko usingizini ukaota kitu chenye kutisha mno, alafu ukazinduka na ukakuta kile kitu sicho. Sasa siku ile Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua ile pazia, ndiyo siku hiyo hiyo unazinduka usingizini, unasema da, kumbe ndiyo haya, kumbe ndiyo maisha haya, kumbe ndiyo haya niliyokuwa nikielezewa. Allah anakuambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa katika ghafla kubwa wewe. Sasa leo fakashafna anka ghita, tunakufungulia pazia, angalia unakoelekea. Je, kuna yoyote katika sisi hapa ambaye anajiaminisha kweli mimi na amali zangu zitanisaidia, zitaniokoa? Wewe ukitizama nafsi yako, balil insanu ala nafsihi basira, wewe ukakaa chini ukaangalia nafsi yako kwamba ndiyo wakati huu umefika. Je, mimi kutakuwa kuna jambo gani ambalo nililofanya litakalo niokoa katika siku hii yenye uzito zaidi mbele ya Allah subhanahu? Bali utakuta hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja ambaye yeye anadiriki kusema kwamba mimi ninazo amali njema zitakazonisaidia wakati huu. Sasa kama hauna, unajiandaa vipi na siku hii? Kujiandaa kwako ndiko kuacha athari iliyokuwa ni mbaya katika maisha haya. Kujiandaa kwako ndiko kuacha athari itakayokuongezea mizigo mizito mbele ya Allah subhanahu. Kujiandaa kwako ndiko kufanya maudhi kwa watu. Baada ya kuondoka kwako, watu waanze kusema vibaya. Ndiyo maandalizi uliyojiandaa nayo. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo majuto yatakayokuwa kwetu sisi, ndiyo majuto tutakayokuwa nayo. Ya laitani qaddamtu lihayati, laiti mimi ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu.
Lakini tanguliza kitu gani wakati huu? Kitu gani unafanya wakati huu? Lau lau hazitokusaidia chochote. Sasa mimi na wewe bado tunayo fursa, bado tunayo fursa tena kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala hata akikupa lisali moja, unayo fursa kubwa sana ya kutengeneza mwisho wako ukawa ni mzuri, ya kutengeneza mambo yako yakawa ni sawa. Wale ambao uliwafanyia ubaya ukawaomba msamaha, pale ambapo ulipofanya ukawa hakukwenda vizuri ukapafanya pakawa ni vizuri. Lakini utakaposubiri siku hii, wallahi hutokuwa na uwezo wa kufanya chochote, na majuto ndiyo yatakayokuwa ni maneno yako, na wakati huo majuto hayana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat ahya.